Basi dada wa mwezi.
Dada wa mwezi. Dada wa mwezi huyu jamani. Dada wa mwezi huyu sio mchezo.
Chakula tayari mtupe dada. Kimaanisha dada wa mwezi watu wana nani mazuri hapo.
Haya.
Maana njaa nayo ni tabia za kichawi. Au unakataa eh? Wewe ukiwa na hela utakula. Njaa ni tabia za kichawi. Umaskini ni uchawi. Wewe ukiwa maskini jiangalie.
Umesikia swali lako, umesema ukiwa na njaa utakula? Au mimi ndio sijasikia?
Anyway, sawa. Jamani, dada wa mwezi huu. Dada wa mwezi ni nani? Narudia ili watu wengine waelewe. Ni dada ambaye katika utendaji wake wa kazi anazidi viwango vya kawaida, yaani anazidi matarajio, expectations za kituo na mwajiri wake, kwamba kwa kila siku, sio wiki moja au mwezi mmoja au miwili, yani consistent, kwa mwendelezo ameendelea kufanya vizuri, kama mfano na zaidi ya mfano. Ni mwaminifu, anaaminika kwenye watoto nini, kila kitu. Kwa hiyo tukaanzisha utaratibu wa kuwapa recognition, kuwatambua kila mwezi tangu mwaka jana. Nikasema kabisa mwaka huu tutakuwa na dada wa mwaka, sijui atakuwa nani. Haya, kama mtatoboa mwaka mzima. Kwa hiyo dada wa mwezi anatangazaga hapa, tunapataga feedback kutoka kwa waajiri, lakini pia na sisi tunaangalia na alikotoka, kama alishawahi kufanya kazi na sisi au alikuwa kwingine. Kwa hiyo lazima ufanye kazi kwa muda mrefu kidogo, sio siku moja. Wale ambao wanapataga kwa muda mfupi, miezi michache, ni kama vile mtu amefanya kitu exceptional. Yaani hiyo sasa ni beyond dada ya mwezi. Kwa hiyo ukisikia tumempa dada kwa mwezi kama amefanya miezi miwili au mitatu, yaani ujue huyo yaani amepiga kitu kizito. Umeona? Lakini otherwise lazima uonyeshe kwa muda mrefu una hiyo consistency ya kufanya vizuri. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo kituo kina recognize, tunampa 100,000, nyinyi wenyewe mkipendezwa pia na nyinyi wenyewe mtampa zawadi. Ndio, msionane wivu. Wivu ni tabia ya kichawi. Tabia za kimungu ni kutoa, au sio? Tabia ya Mungu ni kutoa, wivu ni uchawi. Ndio wewe hata kama umekaa miezi 6 hujawahi kupata.
Unaanza ukuani.
Mimi sio kwa mambo ya mafuta siwezi. Mafuta naletea nywele na mwili sio. Mafuta mengine ya kupikia. Kwa hiyo jamani, dada wa mwezi huu, kabla nianze kutaja sifa zake. Actually madam anza kutaja sifa zake. Na kusurprise hivi. Tuanze sifa zake. Kwanza kabisa, huyu dada alianzia kazi hapa kituoni. Kwa hiyo actually ya kwanza hapa kituoni. Tulipangia kazi sehemu ya kwanza. Hiyo sehemu ikawa ina changamoto. Nikisema changamoto sio kwamba alishindwa, aliweza, lakini kwa kuna mtoto ambaye alikuwa na changamoto za afya, lakini alipambana na akatoka.
Mbona alimaliza mkataba?
Ndio alipambana.
Alimaliza pamoja na changamoto ambazo alikutana nazo, alimaliza mkataba wake.
Alipambana akamaliza. Baada ya hapo tukamuomba akarudi kituoni.
Hivi alikuwa mshahara wa kwanza alianza shilingi ngapi kwa kilo?
Lakini atatuambia kama baadaye tukamrudisha kituoni, akafanyia kazi kituoni, akafanya vizuri sana.
Anatuambia sawa. Aha.
Baada ya pale akapangiwa kazi huko, sasa ndo akafanya zaidi, sio tu kufanya kazi, akajiendeleza. Pamoja na kufanya kazi kama smart dada, akajiendeleza, akapusha, akasoma.
Sio hata alikuwa anasoma ndio wakati akiwa kazini.
Jamani, wadada lazima muelewe, mnanisikia? Yuko kazini lakini alikuwa anafanya nini? Sasa sio anasoma bookkeeping yangu kushona nguo au nywele, alikuwa anasoma kazi za ndani, mambo ya housekeeping, si ndio? Mambo ya kazi za ndani. Alikuwa na malengo ya kutaka kujiendeleza katika hii sekta, si ndio? Wakati anafanya kazi anasoma.
Soma. Haya, wale wengine kupitia umbea ndio mnasijua.
Nyinyi mmejaa TikTok.
Wenzenu walikuwa na smartphone.
Mmejaa TikTok, naangalia siku nyingi ya ajabu ajabu. Haya, wanapotea mchango haya.
Anafuatilia vitabu.
Kwa hiyo akajiendeleza. Baada ya hapo tukamrudisha tena kituoni, tukampangia kama professional dada. Sasa kwa bahati mbaya kuna wale ambao walianza zamani, tulikuwa hatuna hizi recognition za mwezi. Nafikiri kwa kipindi kile pia angeweza kupata. Ila sasa tulipoanza mwaka jana kwa tunaendelea kumonitor wadada wetu wengi pia na wa zamani. Kwa hiyo ni sawa kabisa. Na huko alipoanza sasa hivi ndio moto umepamba kabisa. Kwa hiyo kwa bahati nzuri tunaye mwajiri wake hapa, mimi sitaongea mengi. Baada ya madam mwajiri wake pia akasema huyu dada ana nini? Ili na nyinyi mjifunze msikie. Sawa jamani?
Tunao dada wa mwezi hapa, namuona yuko Fausta. Tulikuwa tunawatafutia nani za kuvaa, mkija huku mnafaa. Ya Audencia pia yupo, ili mkija hapa mnajulikana, hawa ndio mastaa wetu. Ili nyinyi wengine muone nini? Sio wivu. Ni mateja mmeingia.
Kwa shetani.
Wivu wa shetani, mjifunze kutoka kwao.
Inspired.
Tabia za kimungu zinafundisha. Umeelewa? Sio wivu. Haya, twende, let's go. Una kitu cha kusema au nikabidhi mwajiri wake moja kwa moja?
Hapana, sina cha kusema.
Unasema, madam, nakuomba hapa kidogo utupe sifa za huyu dada.
Yeah.
Unakoma mbele watoto wakuone, utuambie huyu dada na nini?
Mimi madamu wake nimependa tu alivyotokelezea.
Umeona madamu wake?
Madamu wake ametisha.
Huyu tumpe professional boss au?
Very beautiful, very beautiful. Pendeza sana. Yeah, jamani mabosi huwa mnatokelezea hivi mnakuja.
Siogope, siogope.
Tumemwalika sana hatimaye leo kaja.
Leo tumemkamata leo. Ila nilichopenda leo yani imebidi yake kwa sababu ya huyu dada. Si unaelewa, yaani leo alipambana mpaka aje. Haya.
Asanteni. Kwa hiyo mimi nimemnominate Grace kama dada wa mwezi. Ni sababu kuu nne nitazisema. Cha kwanza, utendaji wake kazi unaonyesha anathamini kazi yake. Unajua kuna kufanya kazi, lakini kuna kufanya kazi kwa mapenzi na unaithamini kazi. Kwamba Grace akisafisha chombo, sio tu sabuni kasafisha ameweka, akisafisha unaona kwamba there was intention, alikuwa na umakini na alikuwa anapenda kile chombo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anathamini anachokifanya. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwanza ya mimi kumnominate. Ya pili, anaelezeka. Mimi
Hapo.
kidogo ni bosi, sio mwepesi sana. Lakini ni mtu ambaye kwa kweli anaelezeka. Ni mtu ambaye unamfundisha kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, anaelezeka. Lakini zaidi ya kuelezeka, na yeye pia ana ushauri kwamba kwa nini tusifanye hivi? Kwa nini tusiongeze hiki? Kwa nini tusipike hiki? Yaani naye sasa unajua wakati mwingine tunakuwa busy na mambo mengi, kuna vitu hata ukumbuki. Lakini yeye anaweza kukumbusha kwamba kwa nini tusifanye hivi? Kwa hiyo ni mtu ambaye anaelezeka, lakini katika kuelezeka naye pia ana ushauri, anajiongeza exactly.
Anajiongeza.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa faraja kwenye nyumba yangu. Najua na mtu ambaye anaelewa anachokitaka, lakini ushauri wake pia uko within ninachokitaka. Haendi nje hapo.
Sio wa kwake yeye.
Sio kwa exactly, yes.
Sio vile anavyotaka yeye.
Kwa hiyo bado, kwa hiyo hicho kitu kimekuwa ni faraja.
Jamani, mnasikia? Bado anaendelea kuhusu dada.
Ushauri sio unautaka wewe. Katika kila anachokitaka bosi unaboresha kwa mapenzi yake yeye.
Exactly.
Yeah.
Yeye.
Yeah,
Wow.
cha tatu, sasa hili swala la ulezi. Grace sio, nina dada wawili kwangu. Na dada wa mtoto na Grace ni dada wa nyumba, kupika na vitu kama hivyo. Sasa ana experience ya malezi na anaweza nikakiri zaidi yao. Kwa hiyo ni mtu ambaye katika pita zake amelea watoto wa aina zote, hata wenye changamoto pia ameweza kuwalea. Na mimi mwanangu ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo niko busy, nimepata dada ambaye ana experience ya malezi. Hakuwa dada ambaye anasema la mtoto halinihusu. Kuna muda anasema hapa kuna hizi bilinganya, tukifanya hivi sitamuongezea Davis akili zaidi, tupike hivi. Kumbuka sio dada wa mtoto.
Jamani mmesikia?
Sio dada wa mtoto huyu. Angeweza kusema kwamba mimi mtoto anihusu, sio wa kwangu, mimi silipi mshahara, lakini kitendo cha mtoto kitakachofanyika na anahisi kwamba ana msaada au mtoto labda anaumwa, anaweza akatoa ushauri. Kuna mtoto mimi nilimlea alipewa dawa hii na hii, hebu tumjaribu na yeye itamfaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata majukumu ambayo sio ya kwake amekuwa na msaada. Kwa hiyo sifa ni nyingi, naomba niishie msaada.
Amekuwa msaada.
Exactly. Yeah.
Ninyi wengine mnaita uchawi. Haya, tuendelee.
Yeah. Ya nne na ya mwisho ambayo ilinigusa, dada wangu wa mtoto alisafiri kama wiki iliyopita. Alipata changamoto akaenda kwao. Nikamwomba Grace ya step in kwamba na changamoto hii, naomba ustep in. Kwa kweli Grace alifanya, basi mnajua mtoto, mnakuja sana mtoto na dunia sasa hivi ni kitu very dear to your heart.
Yeah.
Na unakuwa worried hapo ana majukumu mengine umeongeza sana mtoto, nikasema si ataweza, anyway ngoja tu twende. Lakini alifanya ile kazi kwa mapenzi mpaka unaona mtoto Yani mtoto asikuegemea kwake anampenda, yani you can tell na kids are very innocent.
Wewe ndio tabia zile za kimungu tunazosema.
You can tell kwamba hata mtoto exactly.
Tabia ya kimungu haifichiki.
Yeah.
Uchawi ni giza huko mnarukaruka, lakini Mungu ni mwanga, lazima inaonekana, utawatambua.
Na siku kwa leo naomba niishie hapo. Masifa yake ni nyingi, ni mcha Mungu. Mengine ni sehemu ya mafunzo sisi wote, lakini generally ni dada ambaye ninaamka asubuhi kwenda kupambana nikijua kwamba nina dada ambaye nyumba yangu iko mikono salama.
Wow.
Haya, pigeni makofi jamani, huyu ni professional dada, lakini mmesikia ni professional dada wa mapishi, lakini amevuka mipaka.
Yeah.
Experience yake aliyoipata ile nyumba ya mkataba wa kwanza ya malezi, yule mtoto alikuwa na changamoto, alijifunza kule.
Ya malezi. Mm. Yeah.
Mkataba wake wa pili pia akajifunza.
Yeah.
Sasa hivi anaenda kama professional, anavuka sasa, katoka kwenye mapishi, sasa hivi yuko kwenye watoto.
Mm. Yeah.
Jamani, hawa dada wapo, mnasikia jamani?
Mm-hmm.
Wajiri, mmemsikia?
Lakini pia wadada nyie mlioko hapa, haya mambo yanawezekana.
Yanawezekana.
Huyo Grace anayezungumziwa hana vichwa viwili wala mikono minne wala yani sio ameumbwa kwa maajabu. Ni kwamba amefocus katika hii kazi, anataka afanyike msaada anapokuwa kwenye hizi familia.
Anathamini.
Kwa akiwa sehemu yenye mtoto anahakikisha yuko miguu yote, akiwa sehemu nyingine majukumu mengine pia, kama bosi alivyosema, tumeishi naye, ni mtu ambaye hizo tabia zilizotajwa hapa ndio za kwake, yaani ni za kwake, wala hata sijashangaa.
Jamani, maneno makubwa leo tumezungumza hapa sana, msaada. Bosi kazungumza msaada. Sasa nyinyi ndugu zangu mnaendaenda kanisani, ngoja, mnaendaenda kanisani, tunasemaga Mungu ni nani?
Na kwenda kwenye familia za watu
Tunasemaga Mungu ni nani? Msaada wetu. Au ndicho kitu? Wanasemaga Mungu ni msaada. Wewe dada unatakiwa uwe msaada kwa nani? Mwajiri wako. Au ndicho kitu? Wanasemaga Mungu ni msaada. Wewe dada unatakiwa uwe msaada kwa nani? Mwajiri wako. Lakini baadhi yenu baada ya kuwa msaada mnakuwa mizigo. Yesu alishabeba mizigo yetu jamani, msituongeze. Kwa hiyo nafikiri tumeelewana. Jamani, Grace. Haya jamani, tupige makofi wakati nakuja mbele.
makofi wakati anakuja mbele.
Grace ni nani?
Ehe.
Dada wetu wa mwezi huu.
Superwoman. Haya jamani, mpigieni Grace makofi ya kutosha kabisa. Wow, hongera sana.
Grace alijifunza.
Well done, well done. Hongera sana Grace. Yeah. Hata sijashangaa.
Hadi kweli sijashangaa.
Jamani, Grace ndio huyu.
Hata jana nilimwambia madam. Nikamwambia mimi sijashangaa. Nilimwambia sijashangaa.
Wakati madamu wake anamnominate awe dada wa mwezi.
Wakati anaambia she's amazing.
Ukaona sijashangaa.
Mimi nikamwambia bado. Nikamwambia bado.
Yeah.
Bado. Nikamwambia Grace, hongera sana. Sisi kama kituo kwa kweli tunafurahi umebeba bendera yetu vizuri. Wewe ndio dada ambaye nilikuwa nazungumza pale. Nikasema tunataka wadada wa Wadada Center wakawe chumvi kwa watoto majumbani. Mradi nimesema ni wa kimungu, tunataka na wadada wetu wakamwakilishe Mungu majumbani. Haijalishi wewe unatoka dini gani, hakuna dini ambayo inasema watoto wakateswe wasifundishwe. Wewe umeonyesha hiki, na ameongea majibu yako, sio wewe kaongea mwenyewe. Tuambie siri yako ni nini na wenzako wasikie, wajifunze, wasikie.
Wadada Center. Siri kwanza ni kuwa na Mungu. Ukimcha Mungu kweli, yani Mungu akiwa ndani yako, ukienda kusoma neno la Mungu,
Umesikia dada wa mwezi kanipa ngapi? Dada wa mwaka.
ukiliishi lile neno, nadhani kila kitu unaweza kinawezekana.
Mimi nitaingia.
Upendo unapatikana kwenye Biblia, Qur'ani, na pia kufanya kazi kwa bidii na inatoka pia kwenye Biblia. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi Biblia au Qur'ani inavyosema. Kwa hiyo siri ni kuishi neno la Mungu, kufanya kazi kwa bidii.
Jamani, mmesikia? Sio tu kusoma au kwenda kanisani, kuishi. Mikoba yenu hiyo tu.
Jamani, huyu dada ameongea vizuri sana. Kulijua neno na kuliishi.
Kuishi.
Sio kwenda kukusanya mafuta na maji na udongo, alafu wewe tabia zako ziko opposite na neno linavyoelekeza.
Kwanza hilo begi lenyewe chafu linaobebea hivyo vitu.
Mwenyewe hajaoka. Anyway, sawa.
Yaani dada amefupisha kabisa
Kwa hiyo jamani, kuishi, huyu dada anaishi anachokisema.
neno.
Sisi ukija hapa mbele ukasema mimi ni mcha Mungu au naenda kanisani, au hutaki kuongea, tunatakiwa bosi wako tumsikie.
Nikwambia au nywele ilizimika pale, unazimika pale. Sauti Ilikuwepo mpaka mimi naondoka.
Tunamsikia wapi? Sio kwamba anaenda kanisani, tuone huo ucha Mungu wako kwenye watoto wake, tuone kwenye kazi zako.
Ukaona vile imekatika. Sauti haitakuwa.
Tunaelewana jamani? Huyo ndo mcha Mungu.
Na dada ametisha sana sana, yaani kwa ufupi kabisa, soma neno, ishi neno, maelekezo tunayopewa na
Jamani, piga tena makofi. Kazi kufanya kwa bidii na kuthamini kazi yako.
ipo tena. Niwaambie, kasome kitabu cha Mithali, ni bonge la kitabu kuhusu sasa uchapakazi. Kasome kitabu cha Mithali, yaani ni kitabu ambacho kinakufundisha haya matabia tabia yote tunayoshindana nayo na mabosi yenu. Nendeni kwenye Mithali, tulia tu, soma Mithali vizuri.
Jamani, kuthamini kazi, kufanya kwa bidii na kuthamini kazi. Mmesikia namsema anafanya usafi kama amefanya, anafanya na intention ya kufanya usafi. Kuna wengine nyinyi majumbani kwetu tunasikia makochi ya kusogezi,
Kabisa uvivu.
wengine mnachungulia kabla hujafanya usafi, unachungulia nini? Yaani kimchongo.
Au kama bosi ametoka asubuhi sana, ufanye kwa sababu hayupo, unafanya akiwepo.
Mwingine mpaka mshtuliwe kama magari mabovu.
Bosi kumbe aliweka alama yake kitu mahali, akirudi akikikuta ndo anajua kugusa chochote.
Umeona? Mnakaa mnaangalia tu masaa, mnaangalia masaa.
Haya.
Jamani, namna hiyo hatutafika.
Pika.
Mimi nataka wadada wote muwe wadada wa mwezi, si ndio jamani? Mifano ndio. Grace, hongera sana, na uhakika kabisa siku moja utakuwa ni labda nafikiri ni mmoja wa balozi wetu wakubwa sana wa huu mradi. Sana sana. Na nafikiri unapokwenda kama ukiendelea hivi, mimi nilishasemaga nyuma huko sana. Nilimwambiaga madam zamani, nikasema mimi sijasoma. Umeona? Ni kwa sababu kituo kinakutamani, ila inabidi tu waajiri wetu tuwape huduma.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hongera sana madam, tunashukuru. Umekuwa mwazi. Tuna waajiri wengi ambao hawasemi, wanaona kama ni kawaida, lakini tunasema maisha ya mtoto wako au watu vitendo kwa kazi wanafanya wadada hazina thamani.
Ajiandae kumlipa dada.
Priceless.
Ukitaja hela ni priceless. Mshahara wanaolipwa wadada hauna thamani yote ya hicho wanachokifanya. Kuangalia mtoto wa mtu mlee, kuwapikia nyinyi chakula,
Hela yake itatuma kwa namba yangu.
Priceless.
priceless. Hii bei tunaweka tu kibinadamu, lakini huyu dada leo ana nafasi ya kuweka alama kubwa kwenye watoto ambayo ikawa ni chanya, si ndio jamani? Kwa hiyo wadada, msichukulie hizi kazi mnazofanya kama ni za kirahisi. Ndio maana nikamwambia hizi kazi mnafanya ni za kimungu.
Yeah.
Kwa hiyo muangalie Mungu anataka nini, Mungu ana mifano gani, Mungu ana tabia gani, kwa sababu mnachokifanya hichi ndio watoto wenu watakuja kufanyiwa na nyinyi ndio mtakapokuja kufanya.
Kwanza.
Sisi tunaelewana jamani?
Yeah.
Na mtu ambaye ana nani watoto, anatesa, ananyanyasa au anaharibu watoto, yani huyo direct ni adui wa Mungu moja kwa moja. Sisi tunaelewana jamani? Ni adui wa Mungu moja kwa moja. Yani hakuna mjadala, hakuna askofu, hakuna toba itakayokutoa humo. Hakuna kanisa litakalokuombea ukifa uende mbinguni. Trust. Hiyo ni moja kwa moja imetoka. Jamani, mwamala soma. Mwamala jamani, si mnajua dada wa mwezi anapata kituo kinatoa 100,000.
Haya jamani. Wow, wow, jamani makofi.
Baada pia anasema naye atampa laki. Haya jamani.
Safi kabisa.
Nimesikia hapa kuna mdada anatoa 10,000 huko. Jamani, tabia za kimungu ni kutoa.
Haya, tabia za kimungu jamani, ziko wapi?
Haya.
Haya, taongezewa 20,000 pale.
Na madam anamwongezea 20.
Wow.
Haya jamani, mwamala usome. Mbona mmekimbia nini? Jamani, ofisi wivu au? Haya. Ingilia. Jamani, haya. Jamani tunawashukuru. Grace, hongera tena. Madam tunashukuru kwa ushirikiano.
Sana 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 sana. Yeah, Mungu akubariki sana. Thank you very much. Yeah.
Basi jamani tule alafu tuondoke.
Yeah, kwa kweli zoezi lilobaki ni la kula, lakini tunawashukuruni sana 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 kwa michango yenu wadada mliofika leo pamoja na mabosi. Mungu awabariki sana. Haya tuliyoyafanya hapa ni kwa utukufu wa jina la Mungu, wala sio kwa ajili ya Wadada Center. Kama tulivyosema, yote tunayofanya ni kwa utukufu wa Mungu, sio kwetu sisi.
Yeye ndio ametupa nguvu na uwezo wa kufanya haya tunayoyafanya. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinafanyika kwa utukufu wa Mungu, kwa kweli sifa na utukufu tumrudishie Mungu. Grace, hongera tena, na wadada wote mliofika, basi muwe inspired jamani, si ndio eh? Muwe inspired kwa hawa wadada wanaotuonyesha mifano mizuri. Na Grace Grace leo alichokisema ndio kikuu kuliko yote, kwamba ukitanguliza neno na kuliishi neno unatoboa popote pale utakapokuwa, na vitu vyote vizuri viko ndani ya neno. Ukusema ukweli, upendo, kuwa mwaminifu, yani tabia zote nzuri, kuchapa kazi, kila kitu kizuri kiko kwenye neno. Kwa hiyo ukijitahidi kusoma na kulielewa na kuishi, utakuwa ni superwoman. Maisha yako yote lazima utafanikiwa. Kwa hiyo nawatakia kila la heri.